Yes, kuna taarifa nzito kuhusiana na nyota wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka ZAMBIA. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, nyota huyu kutoka katika timu ya taifa ya ZAMBIA Chipolopolo. Na hapa namzungumzia Clatous Chota Chama. Kuna taarifa ambazo ziliweza kutolewa na blogu moja kutoka pale nchini ZAMBIA kuhusiana na yeye kuweza kupata ajali. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo iliweza kutokea, lakini Clatous Chota Chama mwenyewe ameweza kukanusha taarifa hizi akisema kwamba yeye alikwenda pale ZAMBIA kwa ajili ya kumuona kaka yake, na ameweza kuchapisha kwenye kurasa wake wa Instagram na kwenye kurasa zake zote za kijamii akisema kwamba kuna blogu za ZAMBIA zimekuwa zikichapisha taarifa za uongo kunihusu kuhusika katika ajali. Hata hivyo, hii si kweli. Tarehe 18 Septemba nikiwa najiandaa kujiunga na timu ya taifa, nilipigiwa simu na familia yangu kunijulisha kuwa kaka yangu amepata ajali ya barabarani, hivyo kulazimika kuomba ruhusa kwa meneja wa timu ya taifa ili kusamehewa kutokana na michezo inayokuja. Nilikwenda ZAMBIA kuangalia afya ya kaka yangu kuona anaendeleaje, yuko sawa, lakini ilibidi nimsaidie kuona madaktari kwamba kwa majeraha yoyote ya ndani. Imekuwa si rahisi kuona ni ajali ngapi za vifo zinatokea. Tunamshukuru Mungu kwa kumlinda kaka yangu. Kwa kurasa zote zinazochapisha habari hizi za uongo, atahakikisha namna gani ambavyo yeye mwenyewe anazizuia. Kwa hivyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi hivi sasa wapuuzie taarifa zinazoenea kuhusiana na Clatous Chota Chama kuweza kupata ajali. Si kweli, alikwenda pale ZAMBIA kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo anaweza kumjulia hali kaka yake, lakini alikwenda kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa ya ZAMBIA Chipolopolo, na taarifa iko hivyo, na nyote msirashaka kuhusiana na Clatous Chota Chama. Mwamba Lusaka yuko safi kabisa, hata kaka yake pia ameweza kuthibitisha kwenye kurasa zake za kijamii kwamba yuko vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo.